Ndugu na dada katika Kristo, na kualika kwa tafakari ya siku yetu ya leo, ikiwa ni Agosti 8 mwaka 2022. Kwa majina ni Steve Mbugua Thoithi kutoka jimbo kuu la Mombasa, Kenya. Na somo letu leo linasema Kristo daima yuko usukani. Kristo daima yuko usukani. Natoa tafakari hii masaa machache kabla ya uchaguzi wa kitaifa wa Kenya, wakati watu wengi wana mahangaiko ya kimoyo, wakati watu wengi hawana amani, wakati watu wengi wana msukosuko ndani mwao, na naomba Mungu akupe amani na utulivu, kwa maana Bwana daima yuko usukani. Ukisoma Methali 16 mstari wa 33, ambaye ni methali niliyoitumia kabla uchaguzi wa mwaka 2017 na naitumia tena leo siku moja kabla ya uchaguzi. Mungu anasema hivi: kura hupigwa kujua yatakayotukia, lakini uamuzi ni wake Mwenyezi Mungu. Kura hupigwa kujua yatakayotukia, lakini uamuzi ni wake Mwenyezi Mungu. Ya Kiingereza nasema we will cast our votes but God has the final say. Tutapiga kura kesho kama Wakenya, lakini aliye na uwezo, aliye na uamuzi, atakayeamua ni Mungu tu. Sasa nataka uelewe ya kwamba katika wale wanne ambao wanachaguliwa, Mungu anaweza tumia yeyote. Mungu anaweza tumia hata jiwe. Mungu anaweza tumia hata mpagani. So kesho na uhakika, sina doubt hata kidogo ndani ya moyo wangu ya kwamba Mungu atatupa kiongozi ambaye yeye mwenyewe amempendelea ama amekubali awe kiongozi. Mambo ni mawili. Mungu anaweza chagua kiongozi au akakubali mtu fulani awe kiongozi na sababu zake ambazo hatuwezi tukaelewa zote. Lakini ukweli ni kwamba atakayekuwa kiongozi kesho, aliyo kiongozi leo, daima ametoka kwa Mungu. Hata kama haumpendi, ametoka kwa Mungu. Kwa hivyo naomba uwe na amani. Ukisoma Warumi 13, Warumi 13 mstari wa kwanza hadi wa 5, na nilisoma ambalo nilitumia kabla uchaguzi wa 2017, na bado msimamo wangu ni ule ule, kwa maana nitaendana na mapenzi ya Mungu. Mungu anasema kila mtu anapaswa kuwatii wenye mamlaka katika serikali, maana mamlaka yote hutoka kwa Mungu. Mamlaka yote. Atakayechaguliwa kesho kama rais wa Kenya na atakayekuwa naibu wake, hayo mamlaka yatakuwa ametoka kwa Mungu. Aidha Mungu amemchagua yeye ama Mungu amemkubalia awe kiongozi kwa wakati huu. Kwa hivyo naomba niwe na amani, kwa sababu kama Mungu amekubali awe pale, mimi nani nipingane na Mwenyezi Mungu? Anazidi kusema kwenye Warumi hii, nao wenye mamlaka wamewekwa na Mungu. Uhuru uko kwenye mamlaka leo, amewekwa na Mungu. Wakati wake umekwisha. Panakuja kiongozi mwingine atakayechaguliwa, mmoja wa wale wanne na wale wanaosimama pamoja nao. Anawekwa na Mungu na sababu za Mungu. Aidha Mungu anamchagua au Mungu anakubali na sababu. Tunachoomba Mungu asikubali kwa ajili ya kilio chetu, bali Mungu akubali kwa sababu ana ndio pazuri pa Wakenya kwa sasa hivi. Anasema hivi kwenye Warumi, nazidi kusoma, anayepinga mamlaka ya viongozi anapinga agizo la Mungu. Ndugu yangu, dada yangu, chunga usipingane na agizo la Mungu. Kesho baada ya uchaguzi kusiwe na fujo, kwa maana atakayechaguliwa amechaguliwa. Kama mtu akona na ishi yoyote aende kotini akafanye kotini, uamuzi uwe ni wa kotini, maana Mungu anaweza tumia hata koti pia kubadilisha uamuzi ambao si sawa. Lakini mambo ya fujo na vurugu haifai kabisa, kwa maana viongozi wote wanatoka kwa Mungu. Nazidi kusoma, nao wafanyao hivyo wanajiletea hukumu wenyewe. Wanaopingana na viongozi wanapingana na Mungu, na wanaofanya hivyo wanajiletea hukumu wenyewe. Maana watawala huwasababishia hofu kwa watu, watawala hawasababishi hofu kwa watu wema, ila kwa watu wabaya. Sasa ndugu yangu, dada yangu, endelea kusoma, utaona ya kwamba utawala wote unatoka kwa Mwenyezi Mungu. Nataka uelewe kwamba Mungu anaweza kutumia mtu yoyote. Nebukadneza alikuwa ni mfalme ambaye Mungu alikubali awepo wakati yule. Mungu alimtumia sana kushinda mataifa mengi sana duniani. Na Mungu anaweza kutumia mtu yoyote. Mungu ametumia mpaka wafalme wa pagani kujenga hekalu lake. Cyrus alitumiwa na Mungu, Darius alitumiwa na anu wapagani wasiomjua Mungu wa kweli, lakini Mungu aliwatumia vile vile. Ukisoma Ezra sura ile ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 3, neno la Mungu linasema hivi: Ikawa katika mwaka wa kwanza wa Koreshi mfalme wa Uajemi, Ili kwamba neno la Bwana alilosema kwa kinywa cha Yeremia lipate kutimizwa, Bwana akamwamsha roho yake Koreshi mfalme wa Uajemi, hata akapiga mbiu katika ufalme wake wote, akiandika pia akisema, huu ni mfalme mpagani anasema, Koreshi mfalme wa Uajemi asema hivi, basi kila mtu katika nyinyi nyote mlio watu wake Bwana Mungu wake, na awe pamoja naye, na akwee mpaka Yerusalemu ulioko Yuda, akajenge nyumba ya Bwana Mungu wa Israeli. Yeye ndiye Mungu aliyoko Yerusalemu. Huu ni mfalme mpagani, anawaagiza wana wa Israeli waondoke waende wakalijenge hekalu la Mungu tena upya. Mungu anamtumia mfalme huu kujenga hekalu lake. Mtu ambaye ni mpagani haelewi Mungu wa kweli, lakini Bwana anamtumia yeye. Ndugu yangu, dada yangu, naomba uwe na amani kama wewe ni Mkenya ama unaishi Kenya au mataifa mengine. Na napoombea nchi ya Kenya amani, ambaye naamini kabisa Mungu ameshatupa tayari. Naombea kila nchi ya Afrika, naombea dunia nzima, Mungu atupe amani. Naomba Mungu abadilishe viongozi wote na nia zao mbaya, wakaa viongozi tutakaotumia na Mwenyezi Mungu. Kama Mungu anaweza tumia wapagani, Mungu anaweza tumia wale mandugu na madada waenda kuchaguliwa hivi karibuni. Mungu aonekanie, Mungu apiganie. Atakayechaguliwa kama gavana wako, amini kabisa Mungu amemchagua ama amekubali awepo kwa sababu zake. Atakayechaguliwa kama senator, kama MCA, kama rais na mdogo wake, amini kabisa Bwana amekubali na sababu. Kitu muhimu kama Methali inavyosema 29 mstari wa 18, Methali 29 mstari wa 18, pasipo maono ya kinabii watu hukosa nidhamu. Tafsiri nyingine inasema pasipo maono ya kinabii taifa huangamia. Kitu muhimu ni kuombea viongozi wetu, hasa wale wanaenda kuchaguliwa, wawe na maono ya kimungu, waweze kuongozwa na Mungu. Wakiongozwa na Mungu hakika tafaulu, lakini wakijiongoza wenyewe tutapotelea patupu. Nakumbuka mwaka 2017 wakati Uhuru Kenyatta anachaguliwa, na hata leo nasema kuhusu kiongozi aenda kuchaguliwa, Mungu amekubali achaguliwe, ameruhusu awepo pale, lakini kama atafuata njia za Mungu atapoteza ile favor ya neema ya Mwenyezi Mungu. Mfalme Sauli, ukisoma Samueli wa kwanza 15 mstari 22 23, wakati alikosa kutii njia za Mungu, Mungu aliondoa favor yake kwa Sauli, na nabii Samueli akatumwa kwake akamwambia kwenye Samueli wa kwanza 15 mstari wa 22 na 23, kutii ni bora kuliko dhabihu, kutotii ni sawa na dhambi ya uchawi, na kiburi ni sawa na dhambi ya kuabudu vinyago, kuabudu miungu mingine, kuabudu shetani. Asa kiongozi anayechaguliwa anapata kiburi, anakosa kutii Mungu, anaondokewa na neema ya Mungu, favor ya Mungu inamuondoka, upendeleo unaondoka, na yule kiongozi hata faulu. So naombea viongozi watakaochaguliwa kesho, rais wetu mpya atakayechaguliwa, mdogo wake atakayechaguliwa, naomba usipoteze favor ya Mwenyezi Mungu. Kwa maana ukipata kiburi, ukiasi Mwenyezi Mungu, favor itakuondokea na hakika utafaulu. Lakini kama utabaki kwa njia za Mungu, naomba Mungu akusaidie, akupiganie, uinue taifa hili ambalo taifa ni already a great nation, uifanye iwe greater zaidi ndani yake Mwenyezi Mungu. Mungu akusaidie viongozi ambao mnaenda kuchaguliwa, awasaidie mrudishe Kenya katika hadhi yake Mungu. Tuondoe ufisadi, tuondoe ukabila, tuondoe siasa ya migawanyiko na ujinga, tuondoe mapigano, tuondoe matukano, tuondoe chuki na hasira, tuondoe unyanyasaji wa maskini, tuondoe wizi wa mali ya umma, tuondoe uasherati na uzinifu, tuondoe mambo ya homosexuality na lesbian, tuondoe uovu mwingi ulioko ndani ya Kenya mpaka tunaangamia. Nchi yetu Mungu anataka kuiponya, lakini viongozi wanakuwa ni mfereji wa baraka au wanakuwa kizingiti, wanazuia baraka. Na waombea viongozi watakaochaguliwa wawe ni baraka, wasio ni vizingiti. Kumbuka alivyosema, Mungu anaweza mtumia mtu yeyote. Na kumbuka, au hali yote akaibadilisha ikawa ni hali ya nguvu. Hebu kumbuka wakati mmoja Eliya na vijana wake wale, wanafunzi wake, mmoja wao wakati wanakata kuni wanatumia shoka, kile kichwa cha shoka kikaang'oka ingia kwenye maji, kwenye mto, na yule kijana akahuzunika, kwa maana alikuwa ameomba lile shoka. Lakini mtumishi wa Mungu alienda akachukua kijiti kidogo tu akatupa kwenye maji na kichwa cha shoka kikainuka juu. Hali ambayo ilikuwa ni ya hofu na mashaka akabadilisha kuwa muujiza. Naomba mashaka yako kama Mkenya, hali yako ya hofu kama Mkenya, naomba Mungu abadilishe iwe muujiza. Uoga uliye naye kuhusu viongozi wanaoenda kuchaguliwa, tumewasema, tumewaita majina, Tumewataja. Mesema wengine ni wafisadi, ni wezi, hata huwezi kaa pamoja nao. Mesema wengine watumie uchawi na mambo mengine. Mungu abadilishe hizo hali zao, awasamehe, awainue, abadilishe ile hali akaleta ikawa muujiza. Na laana yote ambao wametamkiwa na sisi wa Kenya, wakajitamkia wakatamkiana, kwa jina la Yesu naivunja na kuingoa na kuweka chini ya msalaba Yesu. Naomba damu ya Yesu waoshe, watakase, wabadilishe, kwa maana Mungu anaweza mtumia mtu yote akambadilisha mtu yote. Hebu kumbuka Sauli ambaye alikuwa na uo wa Kristo, alikuwa anaangamiza taifa la Mungu. Sauli alikuwa anaenda Damascus kwenda kumaliza Wakristo, lakini njiani alikutana na Kristo mwenyewe. Naomba viongozi wanaenda kuchaguliwa, inawezekana nia yao pengine sio safi, inawezekana mawazo yao sio safi, lakini leo nasali, naomba tusali pamoja. Tuombe kama wanaelekea Damascus wakutane na huu Kristo, wawekwe chini, wageuze mafikira. Mungu ana uwezo, anasema unapopiga kura, yeye ana uwezo wa kuingia kwenye debe na kuibadilisha. Tunaomba kama naenda kulia kule mbele, Mungu aingie kwenye debe abadilishe. Tunaomba mbinu zote za kibinadamu za kishetani zipate kushindwa katika uchaguzi huu. Mungu mwenyewe asimame, na atakayekubali achaguliwe, naomba Mungu amfanye kama Sauli aliyebadilishwa akawa Paulo. Alipokutana na Kristo mambo yalibadilika. Mungu anamwambia Anania, nenda ukamkute mtu mmoja anaitwa Sauli, mwekee mikono, nimemteua kuwa kiongozi. Anania anasema la hasha, Mungu mtu ni mbaya, huyu mtu historia yake ni mbaya. Na sisi wa Kenya tusibaki na historia mbaya ya viongozi wanaenda kuchaguliwa. Usibaki na huyu mtu ni mwizi, huyu mtu ni... Mungu anaweza badilisha mtu yote. Sauli alikuwa ni muuaji, Mungu akambadilisha, na leo hii kwenye Agano Jipya la Biblia hakuna mtu aliyeandika barua nyingi kama Paulo aliyebadilika kuwa Saulo. Naombea viongozi wale wanne na wale running mate wao, Mungu aguse, abadilishe. Mungu abadilishe nia zao. Kama kuna nia yote ya revenge, machungu, Mungu abadilishe akaweka kitu kipya ndani mwao. Mungu apigania waongoze. Aliyobadilisha Sauli akawa Paulo, naomba Mungu abadilishe wawe viumbe vya Mungu. Kama vile Anania alipata sauti, Mungu anasema huyo ni chombo changu nilichokichagua. Naomba iwe hivyo kwa atakayechaguliwa rais na mdogo wake, magavana wetu, ma MCA, ma MP wetu, maseneta wetu. Mungu abadilishe wawe ni vyombo vya Mungu vya kufanya nchi hii iwe na manufaa makubwa, wananchi waache kuteseka, viongozi waache kuwa vizingiti, bali wawe ni mfereji wa kuleta baraka kwenye nchi yetu. Mungu awapiganie, Mungu atakase kwa damu ya mwana Yesu Kristo. Mungu abadilishe. Kumbuka, Mungu atachagua au atakubali achaguliwe. Yeye ana uwezo wa kuingia kwenye debe na kubadilisha, na akakubali mtu awe rais kwa sababu yake mwenyewe anayejua. Tunaomba Mungu tu asikubali tuwe kama wana Israeli, tuchague turudi kulia. Kama kuna kilio mbele, Mungu tuondolee kilio au badilisha kwenye debe, kwa maana wewe una uwezo. Ndugu yangu, dada yangu, kuwa na amani. Ombi langu ni hili, naomba uombe pamoja na mimi. Ambaye atashinda, ambaye Mungu amemkubalia, naomba ashinde kwa raundi ya kwanza. Hatuhitaji kurudi tena kwenye siasa ya matukano. Hatuhitaji kurudi kwa muda mwingine wa anxiety, kuwa na mashaka na hofu. Hatuhitaji muda mwingine wa taifa kusimama tena kwa ajili watu wanatukanana. Naomba anayeshinda Mungu awezeshe ashinde kwa raundi ya kwanza, ili Kenya turudi kwenye shughuli za kawaida za kila siku. Na Mungu amtumie atakayeshinda na mdogo wake kuleta manufaa makubwa kwenye taifa hili. Kama atakuwa na makesi kwenye kotini, Mungu apatie majaji amani na ujuzi na hekima, awatumie kupeana uamuzi ambao unatoka kwa Mwenyezi Mungu. Mungu atumie IEBC kutokorogwa, kutokutumiwa kuiba kura kwa njia yote ile. Uchaguzi ukawa wa huru na wa haki, na Mungu akatupa kiongozi ambaye amechagua ama amekubali yeye mwenyewe. Naomba polisi na maaskari wasitumike vibaya. Roho wa Mungu awe juu yao, watumike kulingana na sauti ya Mungu, wala si sauti ya wanadamu. Viongozi wote maeneo yote, Mungu awe nasi wa Kenya, atubariki, atulinde, atupiganie, atufanikishe hapa duniani, na mwishowe muhimu zaidi, tuwe naye mbinguni milele yote. Kwa njia ya Kristo tunaomba na kuamini, amina. Kwa jina la Baba na la Mwana, Roho Mtakatifu, amina.